Ni makala maalum inayoangazia Baraza la Waislamu Tanzania sambamba na miaka 10 ya Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi. Katika kipindi chake cha uongozi kwa miaka 10, Dr. Abubakar Zuberi ambapo amefanya mambo makubwa. Mambo hayo aliyofanya hayana kifani na anastahili kupongezwa. Sheikh Dr. Abubakar Zuberi amezaliwa mkoani Tanga, ikiwa elimu yake ya sekula amesoma katika shule ya msingi Korogwe huko Tanga, huku elimu ya kati pia amesoma Korogwe Tanga. Amesoma Shalman English College jijini Dar es Salaam. Mufti Abubakar Zuberi, elimu ya dini ya Kiislamu. Sheikh Dr. Abubakar Zuberi yeye elimu yake ya kwanza kabisa ya masomo ya dini pamoja na maisha aliipata kwa baba yake mzazi Sheikh Zuberi Ali Mbwana, ambaye alichukua elimu yake kwa shehe kutoka Yemen Bul Ahmadi Muhammadi Al-Kindi, lakini pia alisoma kwa wanazuoni wengi kama vile Sheikh Daudi bin Salim, Sheikh Abdulrahmani bin Omar, Sheikh Saidi bin Ahmadi Al-Habibi Al-Almul Alama Saidi Al bin Ahmadi Badawi na wanazuoni wengi wakubwa nchini pamoja na nje ya nchi, na bila kumsahau mwalimu wake mufti wa kwanza Sheikh Hemed bin Jumaa Al-Buhl, na ndiye ambaye aliyemteua kuwa mjumbe wa Baraza la Ulamaa katika zama zake mpaka kufikia kuwa mufti wa Tanzania. Je, una swali kwa mufti wa Tanzania kwenye elimu? Vyuo vya nje amesoma katika nchi ya Saudi Arabia, Yemen, Mombasa, huku akisoma katika kozi mbalimbali na semina mbalimbali katika nchi ya Saudi Arabia, Morocco, Misri na nchi nyingine duniani. Katika uongozi wake amepata tuzo mbalimbali za uongozi bora ambazo tuzo hizo amezipatia ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, katika nchi ya Saudi Arabia, Misri, Gambia, Tanzania, Morocco, Ujerumani.
دكتور أبو بكر زبير مفتي جمهورية تنزانيا. ولأن الأمر ملؤه الحب والإيمان والعمل، فكان العمل الذي يصدق القول هو إشارة إلى الإخلاص.
Dr. Abubakar Zuberi aliwahi kuwa naibu mufti kwa miaka 10 na amekuwa naibu wa kwanza wa kadhi. Dr. Abubakar Zuberi amekuwa kiongozi kwa zaidi ya miaka 20 akiongoza masuala ya hija. Wakati hayo yakiendelea, chombo hiki cha BAKWATA kina misingi na utaratibu wake. Safu ya uongozi katika chombo hiki cha BAKWATA inaanzia katika misikiti, kata, wilaya, mkoa na BAKWATA taifa, ambapo Mufti Dr. Abubakar Zuberi anaiongoza kwa sasa. Lakini kabla yake wamepita wengine wawili tangu kuanzishwa kwake, ambapo mufti wa kwanza kuweza kuongoza taasisi hii adhimu kabisa ni Sheikh Hemedi bin Jumaa. Yeye aliongoza kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 2002. Kijiti hiki kilipokelewa na Mufti Sheikh Isa Shaban bin Simba, naye aliongoza taasisi hii kubwa kabisa ya Kiislamu hapa nchini Tanzania kuanzia mwaka 2002 hadi ilipofariki mwaka 2015. Ndipo taa ya kijani ilipowaka na kumwangazia Sheikh Dr. Abubakar Zuberi alipochukua hatamu ya uongozi hadi kufikia hivi sasa. Je, Mufti Sheikh Abubakar Zuberi ni nani? Je, shehe huyu ana nini? Haya hapa ni moja ya yale machache kati ya mengi aliweza kuyafanya, ni pamoja na kuwaunganisha Waislamu.
Innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika si mengineyo, waumini Waislamu wenye imani kamili wote ndugu. Ummatun wahida wa masirun mushtarak, yani umma mmoja wa Kiislamu, lakini lengo liwe moja, umma mmoja, kila mmoja ana mambo yake, ana namna anavyoona katika kuendesha mambo, ana madhhabi ambayo ameshikamana nayo, Lakini lengo liwe moja. Jambo jingine ambalo pia nalitupa kwa Waislamu ni lile ambalo limeguswa katika risala na likaguswa pia na waliotangulia kabla ya katibu mkuu, jambo la amani. Jambo la amani, hata mtu kama atakasirika kwamba tunasema sana, hatutaacha kuwa tunasema swala la amani, kwa sababu ni swala muhimu sana. Amani sio kitu cha kuchezea. Amani ni kitu ambacho kinahitaji kutunzwa. Na ikiwa nyinyi mwahisi kwamba mmejaliwa na Mungu mko katika amani, si mpaka muitunze. Kama hamuitunzi, amani itachafuka. Mara nyingi ilikuwa nikitoa mfano kwamba amani ni sawasawa na yai. Ukilishika ulishike kwa uangalifu mkubwa. Likikuponyoka likaanguka lile yai litavunjika na huwezi kulizoa. Na ndivyo amani inapokuwa imeharibika, kuirudisha kwake ni taabu sana.
Lakini pia ameweza kufanya katika nyanja ya elimu, afya, ujenzi pamoja na vituo mbalimbali ikiwemo misikiti, sekta ya mawasiliano yani TEHAMA, kuanzisha kwa BAKWATA Online Academy pamoja na mfuko wa maendeleo yani MDF, Mufti Development Fund.
Hakuna Muislamu asiyojua sasa umuhimu wa uchumi. Sasa umeanzisha kitu kinachoitwa MDF. Umeanzisha kitu kinaitwa MDF. Kitu hichi sasa, mfuko wa maendeleo wa Mufti. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mufti, timu yako ni timu imara. Sheikh Musa Hemedi pale ofisini amejenga uimara kiasi ambacho sasa nitumie nafasi hii na hadhara hii kwa niaba ya mashekhe wa mikoa na mwenyekiti wangu pale Sheikh Chwabuta, tumesema kila wilaya Tanzania, kila wilaya Tanzania iliyo na uongozi wa BAKWATA inatakiwa itafute kwa uchache watu 60 watakaoweza kuchanga kwa siku shilingi 400, ama wataweza kuchanga kwa wiki shilingi 2800, ama watakayoweza kuchanga kwa mwezi shilingi 12,000. Lengo letu kwa uchache tunataka Tanzania tuwe na Waislamu 10,000 watakayoweza kuchanga shilingi 12,000 kwa mwezi. Lengo letu ndani ya mwaka huu, sio mwaka kesho, ndani ya mwaka huu BAKWATA ikusanye bilioni 1.2.
Kwa sababu Uislamu unahitaji uchumi. Uislamu huwezi ukakaa hivi hivi una hela. La yaqudu ahadukum qat'an talabi rizq wa huwa yaqulu Allahumma arzuqni wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Asijipwetekee mmoja wenu akajikalia bure bure akanyosha mikono juu asema Mwenyezi Mungu nipe, Mungu nipe, hali ya kuwa najua kwamba mbingu la tumtiru, hainyeshi mvua ya dhahabu wala fedha. Toka ukafanye kazi, toka ukafanye maendeleo. Sasa Uislamu unahitaji vile vile masuala ya maendeleo, masuala ya uchumi. Kuuchangia mfuko ule wa MDF ni jambo moja kubwa sana, na tuna haja ya kutengeneza mfuko huu ili tupate uwezo mkubwa wa kuweza kukusanya uchumi. Hesabu alizozungumza Sheikh Kabeke ni zile ambazo kwa mwaka tunaweza kukusanya bilioni 2 hivi. Tukusanya bilioni 2 kwa mwaka itakuwa tuna hela nyingi sana. Hata wakija watu si wametoka Singida, si wametoka wapi, wataka kujenga hospitali, unaangaliwa tu mfuko. Afu anaambiwa wapewe wale watu wanakwenda kujenga. Kuna jambo gani watoto wanataka kwenda kusoma nje, hela itatoka mle mle katika mfuko.
Lakini pia ameweza kufanya utoaji wa scholarship, uundaji wa jumuiya za BAKWATA na uimarishaji wa jumuiya hizo, usimamizi wa hija na maboresho ya idara ya hija, ziara za nje za ukuzaji uhusiano wa asasi za kimataifa.
والحاضنة الشعبية لها. قال الله: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض ينصر بعضهم بعضا ويعاضد بعضهم بعضا ويتعاون. وعلى آله وصحبه واتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أما بعد أيها الأحبة، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ علينا ديننا ومساجدنا، وأن يحفظ علينا أبناءنا وبناتنا، ونسأل سبحانه وتعالى في هذه الساعة الطيبة المباركة، وقد أوصانا أحد الإخوة أن ندعو لمرضاه، وكذلك ندعو لمن مات، وقد توفي اليوم فضيلة الدكتور أنيس الراوي الداعية الإسلامي وخطيب مسجد تشيستا. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى أن يشفي مرضانا أجمعين. اللهم اشف مرضانا أجمعين، اللهم اشف مرضانا أجمعين، اللهم اشفهم بشفاء، اللهم داوهم بدواء، اللهم عافهم بمعافاة، اللهم ارزقهم الصحة والعافية والعفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارحم موتانا أجمعين، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، اللهم أكرم نزلهم، اللهم وسع مدخلهم، اللهم جاف الأرض عن جنبيهم، اللهم اجعل صباحهم إلى جناتك جنات النعيم، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. اللهم اجعل صباحهم إلى جناتك جنات النعيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، انصر المسلمين يا ربنا أهل فلسطين ولبنان واليمن والسودان وفي كل مكان يا رب العالمين، كن لهم عونا ونصيرا وسندا وظهيرا، واكتب لهم يا ربنا بفضلك صبرا جميلا وفرجا قريبا. اللهم تقبل شهداءهم واشف مرضاهم وداو جرحاهم، أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم أحينا على الإيمان وتوفنا على الإسلام، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك ربنا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، اتقوا الله وأنيبوا إلى الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi alhaqqil mubin alhadi alwara ila siratil mustaqim الباعث محمدا صلى الله عليه وسلم بلسان عربي مبين رحمة بالمؤمنين وحجة على العالمين، والحول والقوة لمن لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. مولاي أمير المؤمنين حامي حمى الملة والدين سبت النبي الأمين عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام على مقامكم العالي بالله ورحمته تعالى وبركاته. وبعد، أتشرف اليوم بالجلوس أمام جلالكم الشريف وجنابكم المنيف لألقي درسا من سلسلة الدروس الحسنية التي كتب الله لها الذيوع والانتشار، وأصبح على عاتق الخلف الأخيار التعريف بما حوته من اللطائف والأسرار، فهي مكرمة من مكارم أسلافكم المنعمين الذين أناط الله تعالى بهم أمانة حفظ الدين ورعاية شؤون المسلمين في العالمين. وقد حازت البلدان الإفريقية أولوية تلك الرعاية وشرف تلك الحماية، وجريا على هذا السنن Ataqaddamu baina aydikum biilqai darsin hasaniyin fi mawdu' ramziyatu imarati almu'minin wa huduruha fi alfikri ad-dini lada ulamai sharqi Ifriqiya Tanzania unmuzajan.
Katika elimu amefanya ziara ambazo zinatija kwa ajili ya Waislamu wote, kwani alitembelea katika nchi za Uingereza na kukutana Waislamu wanaishi huko, yani diaspora, huku akitembelea katika vyuo vikubwa kama vile Oxford, SOAS, Cambridge pamoja na kituo cha Kiislamu katika jiji adhimu kabisa la London. Katika ziara hii ameweza kuwashawishi wawekezaji waje kuwekeza nchini Tanzania na kukubali kuja kuwekeza hao wawekezaji na kushirikiana na Waislamu wa Tanzania, akianzisha pia ofisi katika jiji la London. Haya ni maendeleo makubwa na siyo ya kubeza. Ndani ya ziara zake mbalimbali ameweza kufanikisha kupata scholarship zaidi ya 200 kila mwaka, ambapo wanafunzi wanaenda kusoma katika nchi mbalimbali hapa duniani.
Hawa ulama wetu wachungiwa baraza letu. Ulama wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Amma ba'd. Tumebahatika kufika UK, lakini tumebahatika zaidi kufika katika chuo kikuu cha Oxford ambacho kwangu mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika mahala kama hapa. Lakini tumekutana na Dr. Farhan Nizan ambaye huyu ndio mkuu wa chuo katika upande huu wa masomo ya lugha ya Kiarabu na masomo ya Kiislamu. Lakini vile vile tumekutana na Imam Ibrahim Amin ambaye kwamba ndio imamu wa msikiti uliopo hapa. Kwa kweli tumeona mambo makubwa na tumefaidika sana. Na katika jumla ya mambo ambayo tumefaidika, tumezungumzia sana namna ya kuweza kupatikana scholarship kwa vijana wetu wa Tanzania kuja kusoma katika nchi hii ya Uingereza, lakini katika chuo hiki cha Oxford. Na mambo yanakwenda vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri, yote tuliyozungumza yaweze kupata taufiki, yaweze kuwa na mafanikio.
Ujenzi wa misikiti, ujenzi wa uendeshaji wa vyuo vya Kiislamu, ujenzi na uendeshaji wa shule za chekechea, msingi pamoja na sekondari. Katika miradi mbalimbali ya maendeleo, Mufti Dr. Abubakar Zuberi ameweza kuibadilisha BAKWATA katika miundo na mifumo mbalimbali ikiwemo uwazi, uwajibikaji kwa viongozi walio chini yake na utendaji bora.
Kuhusu mradi wetu huu wa ujenzi wa msikiti, chimbuko lake ni kuchakaa kwa msikiti wetu wa zamani, msikiti ambao ulijengwa kwa saruji, ulikuwa na bati, unaweza kuchukua waumini mpaka 200, 300, lakini kulingana na zama zinavyobadilika na mahitaji ya wakati, msikiti ulifika mahali ukawa umechakaa, sehemu zingine unavuja, mabati yamechoka, lakini na idadi ya watu wanaotumia kwa ajili ya ibada wamekuwa wengi kiasi ambacho watu wengi wanaswalia nje mpaka barabarani.
Hii ni pamoja na kufungua na kuzindua msikiti mkuu wa Ijumaa ambao ni mpya kabisa, na pia atazindua ofisi yetu ya BAKWATA mkoa ambayo ilikuwa bado haijazinduliwa. Lakini pia atakagua shamba la mikorosho la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lililoko maeneo ya kata ya Kakese manispaa ya Mpanda. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, kama vile ambavyo anavyosisitiza umoja, ushirikiano na maendeleo, pia tutazindua mpango mkakati wa maendeleo ya BAKWATA mkoa wa Katavi wa mwaka 2021 2025.
Mheshimiwa Mufti, taarifa ya miradi utakayoipitia Ya ziara yako ya katika mkoa wetu wa Katavi kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania, mradi wa kwanza ni ujenzi wa ofisi ya BAKWATA mkoa ambayo hali ya mradi inatumika, lakini eneo la mradi liko msikiti mkuu wa mkoa. Mradi huu chanzo cha fedha zake kwa kila mradi, sadaka za waumini tumetumia shilingi 2,900,000, wahisani na wadau mbalimbali shilingi 22,527,500, nguvu za waumini shilingi 500,000, gharama za mradi jumla kuu ni shilingi 25,927,500.
Miradi mingine ya maendeleo kama vile zahanati za Kiislamu katika wilaya na mikoa mbalimbali hapa nchini.
Huu ni mradi wa mkoa lakini ukisimamiwa na wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Aggrey Manri tulikuwa tunakuja naye hapa Mheshimiwa Mufti kufanya harambee usiku. Sawa shekhe? Usiku na hatimaye kuanza mafanikio mpaka kufikia hatua hii ambayo Mheshimiwa Mufti unaiona. Haya Mheshimiwa Mufti, tunayaishi maneno yako ya kujitambua, tubadilike, tuache mazoea. Lengo kuu Mheshimiwa Mufti la kukupitisha hapa, tupate baraka zako na dua zako na neema zako.
Nikiri kwamba tumefurahishwa sana Allah na kupewa mwaliko wa kufanya ziara katika mkoa wa Tabora, na katika jumla ya sehemu ambazo tumepangiwa kwa mujibu wa ratiba ni kufika katika eneo la mradi huu wa jengo la zahanati la hapa Sikonge. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin, amin.
Baraza katika kipindi chetu hiki tulichokuwa nacho ni baraza la maendeleo.
Limetembelea leo katika eneo letu hili la Kiseke, kata ya Kiseke, ambapo tunaendelea na ujenzi wa kituo chetu cha afya tukiwa katika kukamilisha jengo letu la OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje. Na kama ambavyo mmetuona tuko katika jengo hili. Jengo hili lina 85% katika ukamilifu wake wa jengo zima, na sasa tunaendelea na taratibu za ukamilishaji kwa jengo kwa zile hatua za mwisho za ukamilishaji wa jengo letu la OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje.
Kwa hiyo umefika 85%. Kwa hiyo ni shughuli gani ambazo zinaendelea kwa muda huu hapa? Maana naona mafundi wako site wanaendelea na kazi.
Naam, ni kweli kama mnavyoona mafundi wako site katika vitengo na idara mbalimbali. Hatua iliyopo kwa sasa ni ukamilishaji wa jengo letu kwa maana ya kuweka mifumo ya umeme ndani ya jengo, lakini kuweka mifumo ya maji ndani ya jengo letu, lakini na kufanya maboresho baada ya kutembelewa na wataalamu wa afya kutoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Ilemela. Yako pia maboresho ama masahihisho ambayo tulitakiwa pia tuyafanye, ambayo pia nao tunayakamilisha katika ukamilifu wake ili kuendea hatua ya mwisho jengo liweze kuanza kutumika.
Na kama kuna jambo lolote ambalo tumependa likae sawa, tumewahusisha wataalamu wanaosimamia idara ya afya kuhakikisha kwamba tunatoka na jambo ambalo tukianza tumeanza.
Okay. Sasa mwitikio uko vipi basi kwa jamii kwa ujumla, lakini pia watu ambao wanawazunguka kuhusiana na ujenzi wa vituo hivi vya afya, mwitikio wao uko vipi, mchango wao mkubwa?
Mchango wao mkubwa kupitia kwa michango wanayochanga kwenye akaunti ile ya Alheri, watu wanaendelea kuchanga na kina mama wengi sana wanachangia. Lakini kubwa zaidi ambalo ningependa niliseme kwamba mimi najua na kutambua kwamba wafaidika wakubwa watakuwa kina mama na watoto, kwa sababu ukishaanza kituo ambacho utampima mtoto, utampima mama, lakini utampa na nafasi ya mahala pa kuzalia apumzike.
Liko kamili nchini kwetu, ndio baraza la watu, ndio baraza la watu, mashehe kazeni viatu.
Hawa ulama wetu wachungiwa baraza letu. Hawa ulama wetu wachungiwa baraza letu, wenye busara tunu yetu, wenye busara tunu yetu, warithi wa mtume wetu. Na huyu katibu wetu jemedari wa mambo yetu, na huyu katibu wetu jemedari wa mambo yetu, anafanya kazi zetu, anafanya kazi zetu, Rabbi mlipe jannatu. Na hili baraza letu liko kamili nchini kwetu, na hili baraza letu liko kamili nchini kwetu, ndio baraza la watu, ndio baraza la watu, Hawa watendaji wetu ni makamanda wa jazi letu. Hawa watendaji wetu ni makamanda wa jazi letu. Tuwalinde watu wetu, tuwalinde watu wetu, wasichoke katu katu. Jitambue, badilika, hii ndiyo kauli yetu. Jitambue, badilika, hii ndiyo kauli yetu. Achana na mazoea.
Kwa hivyo vinakwenda mpaka mwisho, na hapa tumetizamana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Kwa kuzingatia hilo, ndio maana kule tumeweka polyclinic na hapa sasa na hapa ni pharmacy, wholesale and retail pharmacy, na litakuwa ndio duka la kwanza lililo mkabala na hospitali.
Nadhani mkoa wa Kagera utakuwa umetoa picha nzuri kwa mikoa mingine yote iliyosalia kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwa na miradi mikubwa kama hii ambayo itaongeza kipato, itaongeza uchumi katika baraza letu la Waislamu Tanzania. Na wale ambao wanangojea kwamba baraza litaanguka, baraza litakuwa halina jambo, haya mambo yamepitwa na wakati. Lazima uulize ni wakati gani? Wakati uliokuwepo sisi na kina mzee Kichwabuta hakuna masuala hayo. Hapa ni masuala ya maendeleo kwenda mbele, masuala ya uchumi kwenda mbele, ndio mpango tuliokuwa nao.